Kawaida ya Mungu kufanya kazi kwa kusema na kutanguliza wema wake utangulie mbele. Hii ni kawaida kabisa. Unapotaka kufanya kazi na Mungu, ujue Mungu kawaida yake ni kusema, kuitanguliza baraka yake, yake sio yako, yake itangulie mbele. Kazi ya hii baraka ni kukuguide, kukucontrol. Kazi hii ya baraka ni yenyewe inakuwa watchman, inakuangalia kutenda kwako na kufanya kwako. Yenyewe inatangulia kabla ya wewe hata hujazaliwa, kabla ya wewe mwenyewe hujakwepo, kabla ya wewe mwenyewe huna hata wazo, huna hata wazo la kuwa na watoto, la kuwa na nani. Baraka hii Mungu anaifanya, na baraka hii Mungu anapoifanya, anaifanya ili aweze kuenenda wewe na yeye kama mlivyokubaliana ama alivyokuambia. Unamwona mtu mmoja katika Biblia kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza. Mtu mmoja kwenye Biblia, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 8 mstari ule wa 24 na 25. Biblia inasema maneno haya: amemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidi. Naam, ulinena kwa kinywa chako ukayatimiza kwa mkono wako kama ilivyo leo. Mungu huwa ananena, anazungumza. Na sisi unavyoona katika koo zetu tunazotokea, koo ya Masawe, koo ya Urio, koo ya Nkya, koo ya Chikung'unde, koo ya koo yote unayoiona, Mungu huwa anawanenea kwanza, atatembea nao kwa baraka hii. Naeleweka na mtu? Mungu anaongea nao, atatembea kwa baraka hii. Anasema mimi katika ukoo wa Laban nataka ni bariki, lakini wakitokea watu watakayenenda kama mimi ninavyotaka, akatokea mtu mmoja akaenenda kama mimi ninavyotaka, basi ninambariki. Unamwona katika koo ya Laban, labda katika watoto wote wa Laban anatokea mtoto mmoja anaitwa Ezekiel. Ezekieli huyu anasema wana, mimi nataka nimtumikie Mungu. Kiu ya kumtumikia Mungu, kiu ya kumtumikia Mungu. Hajui anapita kwenye magumu, anapita kwenye taabu, anapita kwenye dhiki, lakini ile hali ambayo ndani anataka abarikiwe inaanza kufurukuta. Ile hali ambayo ndani unajisikia mimi natakiwa niende sehemu, ndio Mungu anavyofanyaga baraka zake ziweze kutokea. Kwa nini? Huwa Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiza. Na neno gani? Anapoyatamka mema juu yako, anapotamka mazuri juu yako, anapotamka mambo ya uzima juu yako, ya kwamba kwenye familia hii ya Laban nambariki mtoto huyu akue, aongezeke, apande, aende, akue, apate hili, apate hili, apate hili, apate, lakini mwenyewe hajui. Yeye mwenyewe haufahamu kwamba wewe una ahadi ambayo Mungu aliwahi kuiahidi kwenye familia yako. Una ahadi ambayo Mungu aliwaahidi kwenye ukoo wako. Haleluya. Sasa wanatokea sorry, nisamehe jamani kifua changu kwa damu ya Yesu. Wanatokea kwenye familia sasa, mchakato wa kutimiza ile ahadi inapokuwa, anazaliwa kaka fulani, anamuoa dada fulani, wanapata watoto. Watoto wale wanakuwa familia. Familia watoto wale wanapata watoto, wanakuwa ukoo. Ukoo unaongezeka. Kaka fulani ameahidiwa na Mungu, natakiwa uende ili watu wako wabarikiwe. Lakini kaka fulani amefika sehemu anaona kwamba hamna namna ya kufanikiwa, hamna namna ya kwenda. Mbona kama Mungu ameongea kunitia moyo, anaishia njiani. Unazaliwa wewe kwa familia ya kaka yule ambaye wewe ni mtoto wa yule kaka ambaye baba ameishia njiani kwenye ile ahadi ya Bwana. Unamwona mfano. Unamwona mfano. Unamwona Abrahamu. Abrahamu ametoka kwenye familia ambayo wana delay. Ni watu ambao wanachelewaga tu, wao wakuchelewa. Baba yake amechelewa kuzaa, Abrahamu amechelewa kuzaa.
Isaka na yeye miaka, Abrahamu tangu ahadi ya Bwana imetoka miaka 25 hapo hajazaa. Na tangu ahadi ya Bwana juu ya Isaka miaka 20 hapo hajazaa. Tangu ahadi ya Bwana juu ya Yakobo wanachelewa. Nini? Familia yao, mwasisi yule aliyeanza anafika wakati anaona kama Bwana mbona haiwezekani tena. Kuna wengi leo mmekutwa na haya kwa sababu nyuma yenu watangulizi wenu waliwahi kuishia njiani. Naeleweka na mtu? Watangulizi wenu waliwahi kuishia njiani. Lakini Daudi anaambiwa na Bwana. Daudi anaambiwa na Bwana, kama atatokea kwenye familia yako mtoto atakayelishika neno langu akalifuata akaenenda sawa sawa na yale niliyokuamuru wewe uyatende, basi hatakosekana mtu atakayekalia kiti chako, hatakosekana mtu atakayekalia kiti chako. Akatokea mtoto mmoja anaitwa Suleiman, akaenenda kuliko wengine wote, akaenenda. Siku ambapo Bwana anamwambia nataka nikufanyie jambo, sema Suleiman nikufanyie. Suleiman anamkumbusha Mungu kwamba hapa nilipokaa mimi, huu ufalme sio wangu, huu ufalme ni wa baba yangu, uliwahi kumwahidi. Akitokea mtoto atakayenenda kama wewe unavyotaka, atakalia hiki kiti. Mimi nakushukuru kwa maana imetimia, lakini nachokiomba mimi sasa, naomba wewe unibariki mimi, unipe roho ya hekima na roho ya adili. Kuna watu ambao wanakaa kwenye baraka ambazo kuna watangulizi wao ndio wamewakalisha. Kuna mema ambayo mnayoona yanawapata ama kuna mabaya yanawapata kwa sababu ya watangulizi wenu ambao wamewaketisha kwenye baraka, wamewaketisha kwenye laana. Unapambana sana ndani, unapambana, unasema jamani, napoongea hivi nataka uanze kujichunguza. Usiende mbali, babu yako anaweza mjui. Hebu mwangalie baba yako, mwangalie na mama yako, alafu toke na msimamo wa pamoja kwamba hawa watu hawa, watangulizi wangu hawa, ambao wao wana wajibu mbele za Mungu kuiketisha ile baraka ambayo Bwana ameahidi tangu Ibrahimu. Je, wameweza ama hawajaweza? Kama hawajaweza, wewe huwezi kuiketisha hiyo baraka, huwezi kuipata. Ndio maana una wivu wa kufanya jambo la kiungu lakini haliwezi kutokea. Unashangaa kuna wengine, nikwambie, kuna wengine wazazi wao waliwahi kuiketisha hiyo baraka. Unaona leo watoto wamefanikiwa. Nikutolee mfano wa Biblia wa kweli kabisa kwenye kitabu kile cha Hesabu. Tuende kwenye Biblia, kitabu cha Hesabu. Hesabu ile sura ya 13 mstari ule wa kwanza na kuendelea. Tujikite kwenye hii story ambayo leo itatubadilishia akili na mawazo yetu. Haleluya. Fungua Biblia yako na kusubiria, fungua Biblia na kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 13 mstari ule wa kwanza na kuendelea. Tumsome Mungu na uwezo wake na tumsome Mungu na mawazo katikati ya wanadamu. Biblia inasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani ni wapayo wana wa Israeli. Katika kabila za baba zao mtamtuma mtu mmoja kila mtu, na awe mkuu kati yao. Mungu anamwambia Musa, nataka ufanye jambo hili. Cha kwanza, nimeweka baraka tayari. Ahadi yangu nataka kuitimiza kwa hao wana Israeli. Lakini ili iweze kutimia, lazima watoke wakuu katika nyumba zao, katika koo zao. Yaani babu yako angekuwepo na anatoka kama yeye ndiye mkubwa wa ukoo, msimamizi wa ukoo, mzee nani nani, anatoka sasa anasema mimi ndiyo ninatakiwa niende. Ama wanatoka waliochaguliwa na wale wakubwa kwamba huyu anatakiwa tuwakilishe. Mungu anamwambia nataka kitu kiingie kwenye akili za kibinadamu. Usiingizie rohoni, unaweza ukachanganyikiwa. Ingiza kwenye akili za kibinadamu. Mungu anamwambia sikiliza. Kisha Bwana akanena na Musa Akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani ni wapayo wana wa Israeli katika kabila za baba zao, na mtamtuma mtu mmoja kila mtu na awe mkuu kati yao. Emsema kabila za baba zao. Unaona baraka chimbuko lake inapotokea na ahadi chimbuko lake inapotokea. Basi Musa akamtuma kutoka nyika ya Paran kama alivyoagizwa na Bwana, wote waliokuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli, na majina yao ni haya. Nataka tuiangalie haya majina leo kwa umakini, ujue jina la baba yako, jina la mama yako, jina la babu yako ndio lilitanguliza likuketisha kwenye ile ahadi ya Bwana aliyoiweka, lakini nyuma yake wakachukua ahadi za miungu. Hemsema nakataa kwa jina la Yesu. Badala ya kuibeba ahadi ya Bwana, hawa ni vichwa vya ukoo wetu, hawa ni vichwa ambao wanakiwa tupeleke kwenye baraka ambayo Mungu ameiweka, lakini wamechukua ahadi nyingine wameketisha kwenye familia. Leo mabaya yanatupata, leo mahuzuni inatupata, mauti inatupata, shida inatupata. Natangaza juu yako na mbele za Bwana lile kusudi la Bwana, baraka ya Ibrahimu ambayo Bwana ameiweka, wewe uwe miongoni wa kuipeleka ile ahadi kwa jina la Yesu. Tuangalie hao wakuu. Kisa hiki wakati Roho Mtakatifu ananifundisha nikashangaa. Nikasema inawezekana hii vita napigana leo ni kuizuia ile ahadi ambayo Bwana ameisema juu ya familia yangu kwamba mimi nitakuwa kichwa wala sitakuwa mkia, mimi nitakuwa juu wala sitakuwa chini. Biblia inasema maneno haya, mstari wa 4, tuangalie, kila mtu angalie. Na majina yao ni haya. Katika kabila la Ruben anaitwa Sham mwana wa Zakuri. Hapo unaweka jina lako. Katika kabila la Simeoni, kumbuka Israeli kuna makabila 12. 12. Sasa katika kabila la Simeoni, katika kabila la Ruben ametokea mtu anaitwa Sham. Baba yake anaitwa Zakuri. Katika kabila la Simeoni ametokea mtu anaitwa Shafat mwana wa Hori. Katika kabila la Yuda mtu anaitwa Kalebu mwana wa Yefune. Katika kabila la Isakari kuna mtu anaitwa Igali mwana wa Yusufu. Katika kabila la Efraimu mtu anaitwa Hoshea mwana wa Nuni. Katika kabila la Benjamini akatokea mtu anaitwa Palti mwana wa Rafu. Katika kabila la Zabuloni akatokea Gadieli mwana wa Sodi. Na katika kabila ya Yusufu, yani katika kabila la Manase, Gadi mwana wa Susi. Katika kabila la Dan, mtoto aliyetokea baba aliyetokea kuikatisha baraka katika kabila lake anaitwa Amieli mwana wa Gameli. Katika kabila la Asheri anaitwa Sethuri mwana wa Mikaeli. Katika kabila la Naftali, Nabi mwana wa Ofi. Katika kabila la Gadi, Geueli mwana wa Maki. Hayo ndiyo majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kuipeleleza nchi na nchi. Na huyo Hoshea mwana wa Nuni, Musa akamwita jina lake Yoshua. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande mlimani, mkaitazame ni nchi ya namna gani. Hawa watu ndio wanaoketisha baraka za ukoo, ahadi ambayo Bwana ameiweka ya kumiliki kwenye ukoo wako. Anawaambia, mtakapoenda sasa nyinyi kama askari waaminifu, ni vichwa vya ukoo wetu. Utakapofika hapo, tunataka majibu tuletee. Jibu ambalo utakayetuletea hiyo nchi. Aha. Mstari wa 18, ukaitazame ni nchi ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au ni wengi, na nchi wanaoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome. Nayo ni nchi ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza.
Basi wakapanda wakaipeleleza nchi kutoka jangwa la Sin hata Rehobu mpaka kuingia Hamathi. Wakapanda katika Negebu wakafika Hebron na Ahiman na Sheshai na Talmai na wana wa Anaki walikuwako huko. Na Hebron ulijengwa miaka 7 kabla ya Soani wa Misri. Wakafika bonde la Eshkoli, na huko wakakata tawi lenye kishada kimoja cha zabibu, wakakichukua kwa mti katika kati ya watu wawili, wakaleta komamanga pia na tini. Bonde lile liliitwa bonde la Eshkoli kwa sababu ya hicho kishada walichokata ukoo wa Israeli. Umeona, angalia, nataka tuelewane mimi na wewe, ili leo ujue kwamba kama ukoo umeshindwa kutimiza ahadi ya Mungu juu yako, wewe uwe sehemu ya kutimiza ahadi ya Mungu iliyoamriwa na Bwana katika jina la Yesu. Hawa ni wakubwa wa koo ambao koo zote watu karibia mamilioni na mamilioni ya watu wamekaa katika bonde la Ela wakisubiria taarifa ya watu 12 ambayo ili Bwana aliyoahidi ile baraka kwa Ibrahimu iweze kutimia kwao. Wametumwa watu 12. Kuna watu ambao tupo hapa, familia zetu, baba zetu, mama zetu, kaka zetu ambao wametutangulia, waliobeba ahadi, walipoona kwamba ni kweli ni kuzuri, lakini walipoogopa, ahadi hii imesimama kwenye koo yetu, ahadi hii imesimama kwenye familia yetu. Kuna mtu anatakiwa iokote ile bendera ya ahadi ya Bwana, aseme mimi nitakuwa miongoni nitakayejenga kanisa la maelfu, mimi nitakuwa miongoni nitakayeanzisha ile kampuni, mimi nitakuwa miongoni nitakayeenda kwa na ile baraka, mimi nitakuwa miongoni mwao. Haitajalisha wangapi wanaonisema, wangapi wanaotamka, lakini mimi nitakuwa miongoni mwao, nitakaenda, nitapiga hatua kwa jina la Yesu. Sitaangalia ugumu waliopitia, lakini kwa msaada wa Bwana nitaenda kwa jina la Yesu. Hawa watu wanaenda. Wakati Bwana ananifundisha hiki kitu, nikasema Mungu wangu, wewe usiangalie hawa Wanaisraeli, jiangalie wewe na baba yako na mama yako, ndio wamepewa sasa hatima ya uende kwenye ile baraka. Lakini maisha yalivyokuwa magumu, baba akahama mjini, akahamia kijijini, akasema sitaki tabu. Na wewe ndio ukazaliwa kule kijijini. Mungu amekupa neema, umeingia tena mjini. Itimize ahadi uliwekewa na Bwana kwa jina la Yesu. Timiza ahadi uliwekewa na Bwana. Kuna wakati ambapo wazee wetu walishia njiani, hawakupata kitu, walishia wakafa njiani. Biblia inasema kwamba na baba yake Ibrahimu akatoka, lengo lake aende kwenye nchi ya ahadi, lakini akafika sehemu akaishia njiani. Mungu anamwambia Ibrahimu, haikuwa hivyo tangu mwanzo. Toka wewe sasa, nenda ukatimize mapenzi ya Bwana. Turudi hapa. Katika kupeleleza nchi wamepewa dondoo. Wamepewa vitu ambavyo wanatakiwa waviangalie. Vitu gani ambavyo wanatakiwa walete taarifa navyo? Na unanisikia ninachokiongea, eh? Wamepewa mwongozo wanapoenda kwenye ile baraka, ahadi ya baraka yao, wamepewa mwongozo maalum wa mwongozo huo unazungumza nini juu yao. Cha kwanza, waangalie hao watu wanaokaa huko. Ni watu wa namna gani? Namna gani ikiwa kwa maana gani? Mstari wa 18 hapo anazungumza ni watu wanaokaa ndani, wanaokaa ndani yake, wanatakiwa walete majibu kwamba ni hodari ama ni dhaifu, lakini waseme pia kwamba ni wengi au ni wachache. Kuna mtu yuko mahali hapa anasema kwa kweli mashetani yote ananipigaga. Wewe huwezi kwenda kwenye ahadi. Unatakiwa ulete taarifa kwamba hawa watu ni wengi ama watu ni wachache.
Ama ni hodari ama ni dhaifu. Lakini kingine waliopewa ni nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, wameweka makambi au wamejenga miji, nayo ni nchi ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo. Iwe na moyo mkuu, mkayaleta yale matunda ya nchi hiyo, ili watu tuone kwamba Bwana alipotuahidia kwenye ile baraka ni kweli tena ni amina. Moja ya vitu ambavyo watu wengi mnalalamika, mnasema kwamba Bwana ameniahidi baraka kubwa lakini zinashindwa kutokea. Jibu lake sio kweli hazishindwi kutokea, ni kwamba mtazamo ulionao, kweli Bwana amekupa ahadi, ila kuiendea ile ahadi ndio inakutisha. Ile ahadi ndio inatisha, kwamba inawezekanaje? Mbona mambo magumu, mbona mambo ya kutisha, mbona mambo naona kifo mbele yangu. Lakini yoyote aliahidiwa na Bwana, ahadi ilitangulia kabla hujazaliwa. Ahadi iliwekwa ya baraka kabla wewe hujakuwepo, kabla hujakaa kwenye tumbo la mama yako alikujua, aliweka ahadi. Wewe ondoa hofu, nenda kwenye baraka yako kwa jina la Yesu. Unajua mchungaji, kwenye familia yangu yani mimi na nimebahatika kuendesha baskeli, nimebahatika kuendesha gari. Kuna zaidi ya hayo, kuna zaidi. Toa ule mtazamo wa hofu. Na umeambiwa hii ni nchi, tunataka kujua watu dhaifu au watu hodari, watu wana nguvu au watu wanakaa kwenye nyumba au wanakaa kwenye mahema. Tunataka tupate uhakika. Mimi nataka nikwambie taarifa nilionayo, hawa watu wamejenga majengo, wana maboma makubwa, wana silaha zao, lakini ahadi ya Bwana inasema pale ambapo alipojenga ndipo mimi nitakapolala na wewe, hatutaogopa kwa jina la Yesu. Unajua mchungaji, umri wangu umeenda, sidhani kama nitafanikiwa. Wewe unashindwa kuketisha baraka ya watoto wako. Nataka nikwambie wewe sasa, wazazi wako walishakosea, wewe ndo zama zako sasa. Bendera leo unaipeperusha ama unaiacha njiani? Unaenda ama unashindwa? Unataka watu wapate au wakose? Tuachane na mababu. Wewe sasa, wenzako walishindwa, wewe na unavyoanza visingizio mapema, kila kitu unajua. Hebu tuangalie mstari ule wa 25. Mstari wa 25, Biblia inasemaje? Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakaletea habari wao na mkutano wote, wakaonyesha na matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika ile nchi uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Hayo ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ni maboma, hawakai kwenye mahema, makambi, ina maboma nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika mlima, na Mkanaani wanakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele za Musa, akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakaletea wana Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yao ili kuipeleleza ni nchi inawala watu wanaokaa, na watu wote tuliwaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili na wana wa Anaki waliotoka kwao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama panzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Tayari koo zimeleta ripoti, koo mbili Zinasema ukoo huu tunaweza kuketisha ahadi ya Bwana juu yetu. Nataka sasa upate picha. Tunapambana sana na shetani. Tunapambana sana na shetani. Lakini kuna nani ambaye yuko katikati yetu ambaye mwenye uwezo kusema kwamba mimi naweza na nitaenda, mimi naweza na itakuwa? Kuna watu ambao tunapambana leo na nguvu za giza kila siku, fyeka, toka, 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 toka. Lakini ujue kwamba wewe ni miongoni mwa watu unaonaje ahadi ya Bwana iliyowekwa juu yako. Umekuja kuangamia, umekuja kuzulula, umekuja kushinda. Naongea na mwanaume na mwanamke aliye mahali hapa. Hili tunapoamua kufanya, tunafanya kama Bwana anavyotaka. Haleluya. Mungu hajaanza kwako. Na ndio maana unapoona ugumu wote, Mungu hauleti ili ukaangamie, analeta ili kutimiza ile ahadi aliyoiweka. Unaona kwenye Biblia kuna mtu ambaye Bwana aliwahi kumwahidi. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo, unamwona mtu anaitwa Nuhu. Mwanzo ile sura ya 9. Emfungua Biblia yako. Mwanzo ile sura ya 9 mstari ule wa 11 mpaka 13. Biblia inasemaje? Na agano langu nimelithibitisha, nanyi wala kila chenye mwili hakitakufa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena na gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nitafanya kati yangu na nyinyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu mbinguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati ya mimi na nchi. Mungu anaiketisha baraka ya ahadi yake kwamba nataka twende. Juzi nilipata neema ya kufanya discussion na Roho Mtakatifu. Unajua kuna wengine wako mbali na Roho Mtakatifu mpaka anabaki anajiuliza. Nilimuuliza swali moja ambalo alivyonijibu nilishangaa sana. Nilimuuliza hivi, Mungu wewe hauogopi, haujisikii vibaya kuua? Unanisikia eh? Haujisikii vibaya kuua? Akasema mimi siui. Mimi Mungu huwa siui. Mimi nawachukua wa kwangu na waleta. Nikashangaa. Wewe unaweza kaza Mungu anaua eh? Lakini kwenye lugha ya kiroho Mungu haui. Akiona kuna watu 10,000 wanamzuia mtu mmoja, atawaambia atokeni kwenye ulimwengu wa kuonekana, njooni kwenye ulimwengu usioonekana. Wewe unasema ameua, lakini yeye amewachukua ili kumweka yule ambaye aliyoamriwa na Bwana aiketishe baraka ya ahadi yake, aiketishe baraka aende. Nikashangaa nikasema, he, kumbe sisi tunaweza tukamwona Mungu mbaya, lakini anawaita. Leo kuna watu ambao waliokuzuia kwa muda mrefu wanaweza wakaitwa ili wewe uende. Haujaelewa bado. Haujaelewa wewe. Kuna watu ambao kazi yao ndio wao walishafika sio kuiweka bendera. Juzi juzi, miaka kama mitatu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alikabidhi bendera ya taifa iende ikapandishwe kwenye mlima Kilimanjaro, ambayo tukio hilo lilifanyika miaka ya Mwalimu Nyerere. Wanajeshi wale, safari ile ilikuwa tabu sana. Kuiendea ahadi ni kitu kingine. Unanielewa eh? Hii imeshatangulizwa, ni baraka ipo kabisa. Uwe unaijua uwe uijui. Imeshatanguliza kabisa, mimi nitakubariki, nitakuwa na wewe, mimi sitakuacha, niko pamoja na wewe. Sasa kuiendea. Ukienda YouTube ukiangalia wanajeshi wanaipeleka bendera katika kilele cha mlima, utaona wanarekodi live tukio kuanzia wanakabidhiwa na rais, wanaapa, wanasema Bwana, hii ni ahadi, kiapo cha ahadi, lazima tupeleke. Na ndivyo maisha ya mtu yalivyo mahali hapa.
Kuna watu ambao wameshindwa kuiketisha baraka yenu kwa sababu ya wale walioleta maneno. Unajua kwenye familia yetu hawaolewi, wao sio wewe. Kwenye familia yetu hawajengi, wao sio wewe. Kwenye familia wewe una ahadi ya kwenda mpaka pale ambapo Bwana anataka ufike. Kuna mengine uhitaji utumie nguvu kubwa. Uambie nafsi na moyo wako kwamba nipo mahali hapa kutimiza ahadi ya Mungu, sio mapenzi mengine. Niko mahali hapa kutimiza ile ahadi iliyoamriwa na Bwana, wala sio kitu kingine, kwa jina la Yesu. Haleluya. Mnamwona mtu mwingine kwenye Biblia ukimwacha Nuhu, Ibrahimu. Maandiko hayo tunajua kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo ile sura ya 12 mstari ule wa 2 na wa 3. Biblia inasema nitakufanya wewe uwe taifa kubwa na kukubariki na kukuongezea jina na kukuongeza jina lako, nawe utakuwa baraka. Huyu ni Mungu anamwambia mwanadamu. Lakini ile delay ambayo Mungu alikuwa na delay haikumfanya Abrahamu asite. Kuna watu ambao tumefika stage hatuwezi kwenda kwa sababu hayuko wa kutuambia twende. Hata kama watu 10,000 watakapoanguka ubavuni mwako, hautaogopa kwa jina la Yesu. Kwa nini? Hii ahadi sio ya kuiombea. Yaani sio kwamba unaiumba, Baba katika jina la Yesu ninaiumba ahadi yako. Ilishatangulia tayari, ipo. Ni wewe tu kuamua kupiga hatua uende. Ni wewe kuamua kusonga uende, uweze kufika. Ni wewe kuamua uweze, utaikuta iko inakusubiria sehemu. Kama utazimia moyo hapa, haitatokea. Na wengi mmezimia moyo, mnaamini kwamba Mungu atatokea. Kosa sio la Mungu, kosa ni la kwako. Umeamua kukaa kwenye mfumo wa mababa zako na mababu zako. Lakini mimi na wewe leo tukiamua ya kwamba ile ahadi aliyoiweka lazima itimize, ataitimiza. Haleluya. Niwaambie jambo ambalo moyo wangu umeshindwa kuvumilia. Tumeingia hapa ndugu zangu, mnakumbuka vizuri. Mnakumbuka vizuri Bwana ambapo alipotupa neema. Wengi walikuwa hawajui, wengi mlikuwa mfahamu. Hapa tumeingia sisi tukuwa wapangaji. Tunalipa kila mwaka fedha, tunalipa ardhi na jengo tumejenga. Na mkataba kisheria kabisa tumeenda mahakamani. Tumeweka mkataba, ardhi sio yetu. Lakini hapa kila inapoitwa leo nilikuwa nazungumza, hapa tutanunua, hapa tutanunua, hapa si mnakumbuka? Wangapi wanakumbuka hiyo kitu? Hapa tutanunua, hapa tutanunua. Jumapili kama 3 au 4 au 5 nikawaambia mimi naomba nikae pembeni kwenye habari ya Jesus Festival. Kuna jambo nataka nilishughulikie. Kuna kitu nataka nikishughulikie. Lakini watu wakaanza sasa, baba sipokuwepo, mimi nawaamini nyie mnaweza. Lakini jambo ambalo nilikuwa nalishughulikia ni gumu kuliko Jesus Festival. Gumu sana kuliko Jesus Festival. Nikawaita watu wa finance, nikamwambia sikilizeni. Hakutakuwa na mtu, lipeni mishahara, lakini hakuna matumizi mengine, tunzeni hela. Tunza. Mkaanza kuona kama baba hayupo hayupo, mtumishi wa Mungu kama hayupo hayupo. Lakini na habari njema, mahali hapa tumepanunua kwa jina la Yesu. Wengine waamini. Wengine hawaamini. Hawaamini. Mnahisi kama hii sasa siongee imani, hii sio imani. Tumemanunua kweli kwa fedha. Mazungumzo yalikuwa ni makubwa. Fedha ambayo iliyoanza mahali hapa ilikuwa milioni 150. Milioni 150 kupanunua hapa. Nikamwambia msiogope. Tukashushana nao, shushana nao, shushana nao. Shushana nao mpaka tukafika sehemu. Tukawapa hela yote ambayo nikamwambia tutoe yote, tukatoa. Tukapeana mkataba. Walikuwa wana masharti makuu matatu. Kutoka kwenye milioni 150 nikamwambia wekeni pembeni. Akasema cha kwanza tutafutie kiwanja sehemu nyingine. Bwana akafanya kiwanja kikapatikana. Kuna watu wanampenda Mungu. Nikwambie kitu. Ukiona mtu anavuna leo, usione wivu.
Alipanda. Sheria ya kupanda ni uchungu, kwa sababu mbegu unaenda kununua shambani, unaenda kununua dukani, sio shambani. Unaenda kununua dukani, unaipanda shambani, hujui inaota au yote, mvua itanyesha inyeshe, unacheza kama kamari. Wanataka sheria tatu, mambo matatu makubaliano yetu. Wanataka kiwanja, alafu tuwajengee kanyumba kadogo, nyumba kadogo, vyumba viwili, sebule, jiko na choo. Alafu wakataka tuwape milioni 70, nikamwambia itawezekana. Tukashuka mpaka tumekubaliana tunawapa kiwanja, sawa, ambayo tayari tushaandikishana, yani tayari mkataba wa hapa uko tayari, yani tayari. Kama kuna mtu anakaloa ameshashindwa kwa jina la Yesu. Nikwambie, kuna watu wako mtaani hapa, mimi nawasubiria tu nione anguko lao. Tunachoomba sasa hivi, shida yao si ndo tuitatue. Wameenda pale wanawaambia msiwaruhusu hapo, waondoeni, waondoe, nyinyi hamjui, waondoeni. Ananiambia maneno haya ni mwenye kiwanja, na ananiambia, nikaja kuambiwa na mwanangu mwingine akasema, baba hivi unajua nataka kuondolewa? Nikamwambia tulia, kabla wao hawajazaliwa sisi tulishazaliwaga. Haitajalisha umri wao. Yaani kabla wao hawajakuwako sisi tulikuwako kwa ajili ya hili. Kwa hiyo tumeshafanya mkataba tayari. Tumeshawapa kiwanja, tumeshawapa. Kwa hiyo tukafika kutoka kwenye milioni 150. Mwangalie huyu Mungu tuliye naye, pangua zote. Sorry. Pangua zote. Tukakubaliana tutawapa milioni 30. Milioni 30. Mimi nakwambia kwa sababu ni muujiza tayari. Milioni 30. Tukawapa siku hiyo cash milioni 20. Cash milioni 20. Tukawapa na kiwanja kina hati kabisa. Sasa tunataka tupambane tukijenge. Ni jambo dogo mbele za Bwana. Makubaliano yetu mpaka mwakani almost kama mwezi wa 4 tuwakabidhi iko kitu. Inawezekana kwa yaaminie. Kwa hiyo sasa hivi ukija hapo ujue unakuja nyumbani kwenu. Wewe sio mpangaji tena kwa jina la Yesu. Mungu huwa anaanza na ahadi. Ndio hapo alipoanza kunifundisha kwa undani. Mungu huwa anaanza na ahadi. Mungu aanze kukupa fedha, kupi kiwanja, kupi. Ukikiamini kile anachokwambia juu yako ndicho kilivyo, ndicho kilivyo. Amen. Anaanza na ahadi kwamba hapa nimewapa, lakini umepeaje peanaje hujui. Kwa hiyo tumefanikiwa. Sasa cha kushangaza, wengi labda wanaumiza kichwa, tutalipa, tumemaliza hiyo awamu tumeshatoa tayari. Kwa hiyo sasa hivi ni almost tunadaiwa 10 million ambayo mpaka mwakani si mwezi gani tutakuwa tumemaliza. Haleluya. Wakati namshangaa Bwana anafanya hivyo, mimi nilijua itakuwa eka eka, lakini Mungu amepangua kwa utukufu wake. Kwa hiyo tunavyoongea kutokea leo, sio tu leo, tangu wiki 3 zimepita, hapa ni petu, ni mali yetu, ni halali yetu. Ukitaka kujigaragaza sikuulize mtu, usema nyumbani kwetu. Amen. Yaani ukitaka ukalukeluke kwenye mipaka ya eneo, hayuko kusema tena tokeni, hayupo. Hayuko kusema tokeni. Na sasa tunataka tufanye kwa bidii zote, tujenge ofisi zetu huku kote, tutajenga ofisi. Sasa tunaenda hivi kwa jina la Yesu. Tukimaliza hivi tunarudi hivi. Tukimaliza hivi ni hivi. Yaani upende inawezekana, usipende inawezekana. Sasa kuna wengi, nimalizie, ambao leo hii wameshindwa kumiliki ahadi ya Bwana ambayo ndio baraka zao kwa sababu ya watu walio nyuma yao. Nisikilizeni niwaambie, stori za watu kushindwa ni wao, sio wewe.
Usiingie kwenye mtego wa mtu anakupa story eti hata kama mama yako, hata kama babu yako, hata kama bibi yako akishindwa, alishindwa yeye, sio wewe. Wewe unatakiwa useme mimi, yani mambo ya ukoo yalishindikana, hayakuhusu wewe. Kutokea kwako ndio unasema naipeleka hii bendera kwa jina la Yesu. Kuna watu wengi mtafanikiwa kuliko mnavyowaza, lakini mjue kwamba Mungu anaitanguliza ahadi. Kupita kwenye njia ngumu au njia nyepesi ni kwenda kwenye ahadi yako, wala sio ombi, ni lazima. Kama mtu anataka abarikiwe, baraka iko kwenye maneno ya ahadi ya Bwana aliyoiweka. Ndio ukiangalia unamwona mtu ambaye kwenye Biblia tumemwona mtu anaitwa Nuhu. Mungu alianza kwa maneno. Unamwona mtu anaitwa Musa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 8. Biblia inasema nimeshuka ili niwaokoe, niwapandishe kutoka nchi ile mpaka nchi njema na kubwa, nchi ijayo maziwa na asali. Haitajalisha ugumu kwenye maisha yangu, huwa mimi huwa siangalii napitia ugumu. Kwangu ugumu hakujai kuwa ni story ya kumsimulia eti mtu kwamba ni kitu kibaya. Kwangu ni kitu ambacho kinachonitia moyo. Nikikutana magumu, magumu ndio yananitiaga moyo. Unapitia hapa ili ukarithi, unapitia hapa ili ukashinde. Wewe magumu yanakwambia unapitia hapa ukafe, ushindwe kwa jina la Yesu. Mimi magumu yananipa feedback ya baraka yangu. Umekaribia, ndio maana umepitia hapa. Umefika karibu, ndio maana unapitia hapa. Sijui wewe mwenzangu unaambiwaje? Mimi siambiwi kwenye mema ndo nimefika. Napopitia kwenye magumu, magumu yananiambia kabisa sasa umekaribia, ndio maana umepitiwa hapa. Hiki ni kituo karibia karibia cha mwisho. Haitajalisha na vimebaki 100, nitafika na nitaisimika bendera ya ahadi juu ya watoto wangu, watoto watoto wangu kwa jina la Yesu. Lakini ukipitia magumu, magumu yanakuambia umekufa, umeshindwa. Sisi wenzako yanatupaga feedback. Unapoona sasa hakuna jambo la kutenda, hakuna, sio kwamba unapitaga wewe, sio kwamba unapitaga wewe. Unapita kwenye magumu. Wakati ambao nimeamua kukaa kimya sasa, tupambane tupate hivi, kanisa likaanza kupita kwenye magumu. Kanisa kila mtu anasema umeona hiki, umeona hiki. Mimi naangalia tu, Bwana anasema hawajui. Nisikilizeni niwaambie, nisikilizeni. Kuna wakati ambapo kama mtu mzima mkataba wetu wa kukaa hapa ulikuwa ushaisha, umeisha. Inafaidia nini kwamba hapa tukaambiwa sasa tuondoke, alafu tuna kanisa la watu wengi? Haina maana, si ndio? Haina maana. Sisi ndio tutakuwa wajinga. Nikamwambia Mungu, ulichokisema wewe sio mwanadamu. Ahadi unaitoaga huwa unaikamilishaga. Ahadi unaisemaga huwa unaitimiza, timiza. Akasema nilishakupa, ni kwenu, hapo ni kwenu. Mimi nikaanza kuwapigia simu wale, mnakuja lini? Mnakuja lini? Mnakuja lini? Haikuwa rahisi hivyo. Unaingia kwenye maombi, unamwambia Bwana, ongea na mioyo yao, ongea na mioyo, ongea na mioyo, ongea, ongea, ongea nao. Alafu unashangaa Bwana tena mwenye kiwanja hapa huwa akinipigia ananiita dogo dogo, na mimi nakubali dogo wa muda, ila bouncer wa baadaye. Dogo vipi? Wewe usiogope, dogo usiogope. Na mimi naambia hamna neno, hamna neno. Lakini hii ndio habari njema kuliko habari zote, kwamba hapa ni kwetu, tumepanunua kwa fedha zetu bila kuchangishana, na sasa Bwana anataka kufanya jambo. Haleluya. Nisikilize nikwambie. Wakati siku moja nikiwa na katibu na mke wangu, nikawa namwambia katibu, nilisemaga hiki lakini uko mjui maana yake ni nini. Tofali za kujenga iko kijumba iko tayari zipo. Vikorokoro karibia vya kujenga kuvisimamisha, si mambo ya concrete, mambo ya nini. Mpaka sasa ninavyoongea tayari mimi naiona hiyo nyumba tayari ishajengeka tayari. Mpaka ukifika si mwezi gani Ni kumkabidhi Bwana, hii hapa tayari vikorokoro, watu kimya kimya. Kuna wakati kwenye kanisa mkiuja kuna askari wa chini. Muombe Mungu akupe neema uwe askari wa chini chini. Tunavyopigana vita kuna vimemo vinatembea. Unatembea bwana, kuna nini hapa? Kambini kuna upungufu wa sukari. Watu wanatakiwa wanye chai ya sukari wapate nguvu. Unashangaa mtu analeta sukari. Kambini tunapigana, tunaenda. Na jambo hilo ni jepesi machoni pa Bwana. Kwa kama fedha ambayo kubaki tumebakiza 10 million ambayo ni ndogo ndogo mbele za Bwana, ndogo yani kama shilingi 10,000 tunavyoongelea. Si kuna mtu ananyelewa. Kama hamjawahi kumjua huyu baba yenu mnaongozana naye, ni mtu kabisa kamili, aliwahi kutumwa kutoka kwa Mungu, ana maamuzi ya kimbingu. Jumapili tunataka tufanye reform ya kanisa sasa. Sasa nataka tujae. Haleluya. Mambo haya ni ya mwishoni, lakini nashangaa moyo umeshindwa. Hebu tuangalie mtu mwingine haraka haraka ili tuweze kuomba. Tunamwona mtu anaitwa Daudi. Daudi, kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 7 mstari ule wa 16, na nyumba yako na ufalme wako vitathibitika milele mbele zako, na kiti chako cha enzi kitathibitika milele. Ndio anakuja kupatikana mtu anaitwa Suleiman, ambayo kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari wa 11 mpaka 12 ambao tumeona hapo. Au tuangalie Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari ule wa 11 mpaka mstari ule wa 12, Biblia inasema maneno haya: Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri wa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima, moyo adili kabla yako. Ukiendelea huko, ukiendelea hapa juu unamuona, ukirudi hapa juu unamuona anamthibitishia Suleiman, anamwambia Mungu kwamba hapa nilipokaa ni kwa ajili ya baba yangu. Lakini kuna baraka ya ahadi ile ya Israeli. Taangalia kwa muda wako Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa pili. Kumbukumbu la Torati sura 28. Hii inaitwa baraka ya ahadi. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kufanya na kuyatenda kama vile nikuagizavyo leo, baraka hizi zote za kujilia na kukupata. Kwa hiyo inatangulia ahadi, baraka ikifuatana nyuma yake. Haitajalisha tunapitia wakati gani, wakati ndio unatupa feedback tumefikia wapi kufanikiwa. Haleluya. Kuna mtu leo ananisikia eh? Wakati ndio chombo maalum cha kimbingu ambacho kinakuthibitishia kwamba umeitwa. Magumu ndio chombo maalum cha kimbingu, ndio msemaji wa rohoni. Kama kuna wasemaji wa kimwili, wa serikali, wa kanisa, sasa magumu yenyewe ndio msemaji wa kimbingu kukuonesha ulipofikia ni wapi. Usiogope yale yanayokupata, usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Unapopita kwenye magumu, Biblia inasema mimi nami napita pamoja na wewe. Haleluya. Ukiangalia hata manabii walipewa ahadi. Kuna kitabu cha Yeremia. Yeremia anaambiwa kabla mimi sijakuumba, kabla sijakuumba tumboni nalikujua. Mungu anapotaka kufanya anatanguliza ahadi. Ahadi ndiyo mchoro au makubaliano ya maisha ya mwanadamu na wa rohoni. Sasa nataka leo tumsii Bwana, tumwambie Bwana, ni kweli kwenye familia zetu hakuna, tukiangalia mtu wa kuipeperusha bendera ya kwenda kwenye ile baraka. Niridhie mimi nichague, ili mimi nipeleke ile baraka ya ahadi yako uliyoiamuru juu ya ukoo. Kutokea kwenye ukoo sasa, kutokea mimi niwe sababu ya baraka kuishusha mpaka chini kwa jina la Yesu. Kuna huyo mtu yuko tayari kuyafanya hayo.
Kutokea yani ule ugumu ambayo nilikuwa naenda, nimeona wazazi hawafanikiwi na mimi nimekubali kuingia kwenye mfumo, lakini najua kwamba umetanguliza maneno ya ahadi yako. Itakuwa utakaposikia itakuwa haya yote nitayafanya, haya yote nitakujilia wakati kama huu, nitafanya kiki, nitafanya kile. Sasa mimi sitaona ugumu, sitaona shaka, nataka niyatimize yale ambayo Bwana ameyafanya katika jina la Yesu. Ukiangalia kwenye Biblia neno ahadi limetokea kama mara 105. Mara 105 kwenye Biblia. Sasa haitakuwa rahisi kumaliza muda wote. Nataka usimame kwa kinywa chako, mwambie Bwana, nichague mimi niwe sehemu sasa. Magumu sio sehemu ya kunifanya nirudi, bali ni kipimo cha kiroho kuniambia nimekaribia kiasi gani. Simama hapo ulipo. Patrick, tafutie nyimbo moja, kama ni tenzi moja moja tu. Nataka tumwambie, tumsi Bwana kwamba mimi nipe neema ya kuwa kuna hiyo ahadi. Alafu magonjwa yatakuachilia kwa sababu ndio kizuizi namba 1. Dhambi itakuachilia, kizuizi namba 2. Hofu na mashaka itakuachilia kwa sababu ndio kizuizi. Haleluya.
Yes. Yes. Fungua tenzi namba 50, Yesu nakupenda. Jesus.
Yesu nakupenda, umali yangu.
Yesu nakupenda, umali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupe Yesu nakupenda Bwana, umali yangu, anasa za dhambi na Mwokozi aliyenifia. Oh, sasa nakupenda Bwana, nakupenda sasa. Oh, nakupenda Bwana, nakupenda sasa. Bwana wangu, nakupenda toka ndani ya moyo wangu. Bwana, nakupenda, nakupenda kuzidi, kuzidi. Bwana, nakupenda, Bwana, nakupenda, Bwana, nakupenda, nakupenda sana.
Yako juu namna hii. Yeah. Iwapo hai, iwapo mauti, kupendana na hebu mwambie Bwana, kama siachi kukupenda we Bwana, hali zote, hali za kifo zitaponijia, nakupenda milele. We Bwana, sasa nakupenda, sasa nakupenda. We Yesu nakupenda, wewe unanikamilishia njia yangu we Bwana. Wewe Bwana nafungua yaliyo mema kwangu. Mwambie tu Bwana, wewe unafungua yaliyo mema kwangu. Ninakupenda kuzidi, kuzidi pia, kuzidi pia. E Bwana, sasa ninakupenda, ninakupenda. Hebu fungua moyo wako, mwambie Bwana. Fungua tu moyo wako, mwambie Bwana nakupenda. Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu. Oh, kuzidi pia. Listen. Yesu we, Yesu we, Yesu we, nakupenda umali. Kanisa lote tumwambie Bwana, ye Yesu, ye Yesu, Yesu we. Ita jina la Bwana, ita Yesu, nakupenda. Tabibu wa moyo wangu Yesu, Yesu, ninakupenda Bwana, nakupenda. Ye Yesu, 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 oh, tabibu wa moyo wangu, wewe chanzo cha uhai wangu. Inua mikono yako juu, ita jina la Bwana nakupenda. Oh, mali yangu, Yesu, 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 sitaona haya kukuita wewe, sitaona haya kulitaja jina lako. Nakupenda, nakupenda imani yangu. Yesu, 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 oh Yesu, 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 nakupenda, nakupenda imani yangu. Hebu ita jina la Bwana, mwambie Bwana ninakupenda. Ye Yesu, ye Yesu, ye Bwana na Mwokozi maisha yangu. Nimekiri kuwa ninakupenda, nimekiri kuwa ninakupenda ye Bwana wangu. Wewe unayetamalaki, wewe unayeshikilia hatua za miguu yangu, kweli ninakupenda ye Bwana, kweli ninakupenda ye Bwana. Wote tunakiri, wote tunakiri jina lako. Yeah. Oh!
Kwa jina la Yesu, nimesikia kwa masikio yangu na nimeelewa kwa moyo wangu ya kwamba ahadi yako Bwana
Nimesikia kwa masikio na nimeelewa kwa moyo kwamba ahadi yako e Bwana inadumu milele.
inadumu milele. Nimeshindwa kuingia rahani mwako kwa sababu ya wale walioniketisha kwenye baraka ya ahadi, waliniketisha kwenye laana.
Nimeshindwa kuingia rahani sababu ya wale kwenye baraka ya ahadi, walinipitisha kwenye laana.
Lakini wewe Bwana leo umenipa hatua ya kwenda, umenipa hatua ya kwenda.
Lakini wewe Bwana umenipa hatua umenipa hatua.
Ninakuomba Bwana nichague katika ukoo kama ulivyowachagua kwenye kitabu kile cha Kutoka na kitabu kile cha Mwanzo, katika wakuu wa vichwa vya Israeli.
Ninakuomba Bwana kwenye ukoo kama ulivyowachagua kwenye kitabu kile cha kitabu kile cha Mwanzo, vichwa vya Israeli.
Naomba leo unichague niwe mkuu wa kichwa cha ukoo, ili niipeleke ile ahadi ya baraka yako kwenye maisha ya watoto wangu na maisha ya watoto wao.
Ninaomba unichague niwe mkuu cha ukoo, ili nipeleke ile ahadi baraka yako kwa maisha ya watoto
Ninaomba Bwana unisamehe kwa dhambi niliyoifanya ilionekana mbele zako kama moshi uliotoka kwenye tanuru.
Naomba Bwana
Nioshe kwa damu yako, safisha kwa damu yako.
nioshe kwa damu yako, safishe kwa damu yako.
Naomba ruhusa yako Bwana, naomba ruhusa yako Bwana, na neema yako Yesu, na neema yako Yesu.
Naomba ruhusa yako e Bwana, naomba ruhusa yako neema yako neema yako e Yesu,
Naomba ruhusa yako Bwana, mimi niwe miongoni kama ulivyomwambia Suleiman achague.
naomba ruhusa yako achague,
Naomba Bwana leo kuchagua hili ile baraka ya ahadi yako, mimi niwe miongoni mwa watu nitakayekatisha kwa watoto wa watoto wangu, kwa jina la Yesu.
chagua jina la Yesu.
Nakataa mabaya, madhaifu, machungu, mazito, huzuni, kilio, msiba, kwa damu ya Yesu.
Nakataa mazito
Nakubali mema.
nakubali
Bwana, hujaja kuniumiza, umekuja kutimiza baraka yako.
yaja timiza baraka,
Hujaja kuniumiza, umekuja kutimiza neema yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
yaja timiza neema damu ya Yesu.
Ninaomba Mfalme Yesu, naomba Mfalme Yesu, pendo lako liwe dhahiri, pendo lako liwe kuu, pendo lako liwe bora, katika jina la Yesu.
Mfalme Yesu, naomba Mfalme Yesu, pendo lako liwe katika jina la Yesu,
Ninakubali leo mimi niwe miongoni mwa kutimiza ahadi ya baraka yako. Ile vita iliyotokea kwenye ukoo, tokea kwenye mababu, ilitokea kwa mabibi, na ikatilia mbali leo kwa jina la Yesu. Ile laana, mashetani waliozuia kwa muda mrefu ahadi yangu isionekane, ahadi yangu isionekane, leo nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Nakubali mapenzi yako Baba, niwe daraja la kuwafikisha uliokusudia walio nyuma yangu, ambao mimi siwajui wote, ila wewe unajua.
bali Baba
Leo hii niko tayari kuto kukata tamaa, niko tayari kwenda kwa ajili ya hii baraka katika jina la Yesu.
niko tayari kukata tamaa, niko tayari
Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, niko tayari, mimi nichague, mimi niwe miongoni, kama ulivyoongea na Musa, leo unaongea na kuhani wako Emmanuel, achague miongoni mwa wakuu. Mimi leo niko mahali hapa miongoni mwa wakuu katika familia, katika ukoo, ili niiketishe baraka, niiketishe ahadi, niiketishe ahadi. Ni mimi ndiye nitakayejenga, ni mimi ndiye nitakayewarithisha, ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Rekatayata.
Ikatalamando na mashenderebekapa iyamando na mashenderebekamando na mama beramando na mashenderebekama. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ahadi yako iliyo ya kweli juu ya maisha yangu, kwa uwezo wa damu ya mwanakondoo. Ninakutukuza kwa ajili ya ahadi ya uzima ulionipa juu ya maisha yangu kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, kwa maana mimi ndiyo Bwana nikuponyaye, kwa uwezo wa jina la Yesu. Ninakutukuza Bwana kwa sababu umeniridhia ili mimi nimiliki na kutawala na kuitisha nchi kwa uwezo wa damu ya mwanakondoo. Ninakutukuza Bwana kwa sababu umelizia ili mimi niwe mzima kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Umelidhia ili mimi nimiliki, umelidhia ili mimi nimiliki malango ya adui zangu kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa damu ya mwanakondoo. Ninakutukuza Roho wa uzima, ninakutukuza Roho wa kweli, ninakutukuza Roho Mtakatifu kwa sababu umelizia mimi nibarikiwe. Ninakutukuza Roho Mtakatifu kwa sababu umelizia mimi nipande na kumiliki kwa uwezo wa damu ya mwanakondoo. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema hiyo. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya baraka hiyo. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya ruhusa yako ya kimbingu uliyeruhusu juu ya maisha yangu, uliyeruhusu juu ya watoto wangu, uliyeruhusu juu ya kanisa langu kwa uwezo wa damu ya mwanakondoo. Iyandarabashenderebekama iyandelebekapa iyamandona mashobobo. Ninakutukuza Bwana kwa ajili ya ahadi ya kuwa mtumwa wako. Ninakutukuza Bwana kwa ajili ya ahadi uliyeweka ili mimi niwe kuhani wa zamu yangu na saa yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakutukuza Roho wa uzima kwa ajili ya ahadi ya afya. Ninakutukuza Bwana kwa ajili ya ahadi ya kuongezeka kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu. Iyandararaba mandona mashenderebekama iyandaraba shekete eramandona masheboa rigadaba iyandaraba shenderebekama kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo iyandaraba shete. Ninakutukuza Mfalme, ninakuinua juu ya nyumba yangu na juu ya watu wangu kwa damu ya mwanakondoo, kwa sababu umetulizia ili tumiliki, tuwe miongoni mwa baraka katika nchi yangu, tuwe miongoni mwa uzima katika taifa langu, tuwe miongoni mwa watu ambao watakeleta neema yako juu ya taifa langu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana kwa neema hiyo. Asante Bwana kwa ruhusa hiyo. Asante Bwana kwa kibali hicho. Asante Bwana kwa neema hiyo, kwa jina la Yesu. Iyandarabakapa beramndona mashenderebekama waloliambia wazae wazae na kuongezeka kwa damu ya mwanakondoo.
Nyosha mikono yako hapo juu. Mikono hii imenyosha Mfalme kwa ajili ya pendo, fadhili zako, uaminifu wako. Mikono hii imenyoshwa kwa ajili ya baraka na neema na ukamilifu wako. Ninaongea na roho chafu zote, sikilizeni neno la Bwana. Yeye yule aliyeumba mbingu na ardhi amemwapia kwa kinywa chake huyu, yeye Mungu wa kutimiza maagano na ahadi. Magonjwa mliozuia asiende, magonjwa yaliyowekwa ndani yake asipate, dhiki, tabu, msongo wa mawazo mlioujaza ujinga, akamwona Mungu asiyeweza. Leo hii ninaamuru kwa jina takatifu la Yesu Kristo, ewe laana ya ukoo badala ya baraka, ewe tabu ya ukoo badala ya neema na upendeleo, kwa huyu kusisemwe tena katika jina la Yesu Kristo, bali neema yako Mfalme iwafunike. Leo ni mwanzo wa Joshua na Kalebu, ambao ni hawa walioambia ukoo mzima kwamba twendeni, kwa maana Bwana amewatia mikononi mwetu, nao watakuwa chakula chetu. Hawa wawe chanzo cha ule moto mdogo unaochoma msitu mkubwa. Baba, nakubariki kwa pendo na fadhili zako, nakubariki kwa neema na mapenzi yako, nakubariki kwa makusudi yaliyo makuu juu yetu, katika jina la Yesu mfalme wa uzima. Asante Bwana kwa ajili ya ushindi ambao umeweka, kwa maana shida Ni kengele ya kiroho inatuambia tuko karibu kufika, sio kuangamia. Magonjwa hautakaa tena ndani ya mtu huyu katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana makofi makubwa. Naomba ukae. Shika sadaka yako, nataka tumtolee Bwana. Na wale walio mtandaoni sasa unaweza kushika sadaka yako kama fungu la kumi lako, limbuko lako. Nataka tumtolee Bwana Yesu. Ehe. Nataka tumtolee Bwana Yesu. Alafu nikwambie mambo ambayo yanatakiwa. Shika sadaka yako. Baba, asante kwa ajili ya sadaka takatifu ambayo watoto wako tunatoa. Asante kwa mwanzo mpya ambao umetupa leo hii tukiwa kwetu, ambao umetupa kama ulivyoahidi wana Israeli kwa habari ya urithi wa ahadi, ahadi umetimiza. Asante kwa kutimiza ahadi ambayo Bwana umeiweka ya hapo kupamiliki kuwa kwetu, na tunajua umeweka zaidi ya hapo, katika jina la Yesu, amen. Tumtolee Bwana sadaka zetu.